Hatua ya makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka inajiri siku 2 tu baada ya kumtangaza Uhuru Muigai Kenyatta kuwa rais mteule wa taifa hili na William Ruto kuwa naibu wake mteule. Kwa mujibu wa sheria kwenye katiba, ibara ya 138 kifungu cha 10, katiba inahitaji mwenyekiti wa IEBC kuwasilisha matokeo ya uchaguzi kwa jaji mkuu na rais katika muda wa siku 7 baada ya uchaguzi.
So this morning we are starting here with the Chief Justice, and thereafter we'll go to Office of the President and serve on the current sitting president a copy of the results.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu Willy Mutunga aliwapongeza Wakenya kwa kuonyesha ukomavu, utulivu na subra wakati na baada ya uchaguzi na kuonyesha kuwa na imani na idara ya mahakama.
The Supreme Court is a court for Kenyans, and it does not and will not reflect any ethnic, religious, region, generation bias in its decision, and will be guided by our Constitution and the law.
Mahakama ya juu imejukumiwa kusikiza na kuamua kesi zinazotokana na malalamishi kwenye uchaguzi wa urais. Mutunga alisema idara ya mahakama ina uwezo wa kutekeleza utendakazi wake.
If any petitions are filed, I confirm that the judiciary is ready to hear these disputes impartially, fairly, justly, and without fear, ill will, favor, prejudice, or bias, and in accordance with the Constitution and our laws.
Akipokea nakala zake za matokeo ya uchaguzi huo katika jumba la Harambee kutoka kwa mwenyekiti wa IEBC, Rais Kibaki aliwapongeza Wakenya kwa kuendesha uchaguzi wenye fanaka na wa amani. Aidha, alisema kuwa hakutoa taarifa yoyote wakati wa uchaguzi kwani hakutaka kuonekana kuegemea upande fulani. Shisia Wasilwa, Kivumbi, mwaka 2013.